Hali gani mpenzi mtazamaji wa PMTV2, kufuatia taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwigizaji wa filamu hapa nyumbani Tanzania Hashim Kambi, pata nafasi ya kukutana na mjomba ambaye tutazungumza naye hapa mawili matatu na kutuambia ratiba kamili ya msiba ikoje, na hapa tuko nyumbani kwake. Habari kaka?
Salama tu.
Pole sana na msiba.
Tunashukuru tushapoa.
Baada ya kutazama sasa hivi na ujitambulishe kwake, wewe ni nani na ukaribu na familia yako.
Mimi ni mjomba wangu, ni kaka wa mama yangu, mama mmoja baba mmoja na mama yangu, so ni mjomba wangu wa karibu kabisa.
Unaitwa nani?
Hamis.
Sawa, ningependa kwanza nianzie hapa kwa ujumla zaidi. Wewe kama mjomba, taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Unajua siku zote kifo hakizoeleki, unajua. Kwa unapopewa taarifa lazima itakuuma, especially kwa mtu ambaye unajua alikuwa ni mtu wa karibu, lakini all in all kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga, unajua. Sababu wote njia yetu ni moja, kwa hiyo huwezi kuzuia vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tumshukuru Mungu, tuende tukampumzishe ndugu yetu na kila kitu nadhani kitaenda poa.
Kwa taarifa ambayo ulipata kwa mara ya kwanza, taarifa ulipokeaje? Uliambiwa amepata changamoto gani labda?
Mimi mara kwanza sababu nilikuwa nipo busy na vitu vyangu, kwa hiyo sikushika simu, so wakati nakuja kushika simu ndo nakuta kuna miss call, kuna WhatsApp message, kwa ndo pale nikaanza kupata taarifa za message za ndugu, simu za ndugu, kwa hiyo ndo kushika ndo kuanza kuona wengine walikuwa wakinitumia screenshot za Instagram za nini.
Sababu labda ya kifo chake uliambiwa nini mpaka sasa? Labda
Sababu watatoa watu wazima, kwa sababu hiyo sio mimi mtu wa kuongelea, ina maana watu wazima wapo ambao wanaweza wakaongea hivyo vitu. Mimi nasimama kama mtoto.
kama mtoto, sisi tumekuwa tukimtazama mzee kupitia filamu ambazo amekuwa akizifanya na tukijifunza pia vitu vingi sana kupitia hizo filamu. Na wengi tunamfahamu kupitia TV, tukiwa tukimwangalia tu kwenye TV. Wewe kama kijana wake, mtoto, mzee alikuwa ni mtu wa aina gani
Mzee ni mtu mmoja alikuwa, kwanza alikuwa ni mtu anayependa watu, alafu sometimes unaweza kukaa naye hata ukamshauri, unajua pamoja na ukubwa wake na ustaa wake, unaweza ukaangalia movie yake ukamwambia, bwana pale uncle ulikosea, lakini sio mtu ambaye alikuwa hakatai ushauri, ni mtu ambaye alikuwa akipenda kila mtu na msikivu pia kwa watu.
kupitia maisha yake? Kwa sababu anasema maisha ni fumbo, lakini pia tunajifunza kupitia binadamu hawa ambao tunaishi nao. Kuna lipi kubwa ambalo unajifunza na utaishi nalo labda kupitia maisha yake?
Cha kujifunza ni tabia yake nzuri, msikivu, kusikiza watu, kusaidia watu. Hiyo ndio kitu cha muhimu ambacho watu wengi wanaweza wakajifunza kupitia yeye, kwa sababu kila binadamu ana madhaifu yake, lakini always tunajifunza kutokana na mazuri ya mtu. Unajua.
Naamini kwenye kukaa kama mtoto, wazee wetu hawa wamekuwa wakitushauri vitu vingi sana kuhusiana na maisha, pale ambapo umeteleza na hata kama hujateleza atakwambia mwanangu, usipite hivi, pita hivi. Kuna ushauri wote aliwahi kukupa kijana wake kuhusiana na maisha ama namna yote?
Kawaida ujue kushauriwa, ujue kuna mambo mengi ambayo kama mzee lazima akushauri. Sasa huwezi kuweka yote, lakini unajua kama vijana kuna kipindi unaanguka, lazima mzee akufuate, bwana hapo ulipofanya sipo na vitu ende hivi. Kwa kuna ushauri mwingi ambao pia nitausimamia kwa pale aliponishauri ili niweze kumuenzi yeye na vitu vyake alivyoweza kunifanyia.
Naamini pia kuna Watanzania wengi wanatutazama sasa hivi wanatamani kujua ratiba kamili ya msiba ikoje.
Ratiba, sababu hapa tupo nyumbani tunasubiria usafiri ambao wa kutupeleka Maamuru, yani kila kitu kinafanyika Maamuru Upanga, ambapo mwili wa mzee upo pale, ataoshwa pale, atafanyika dua pale, ataswaliwa pale na atazikwa Kisutu.
Atazikwa saa ngapi?
Atazikwa saa 10 baada ya sala ya saa 10.
Sawa, poleni sana na msiba kaka.
Nashukuru sana.